Ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 8 na mstari wa kuanzia wa 32 anasema kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Anasema ule mstari wa 33, wanajitetea wanafunzi na wale ndugu wa mkutano, wanasema kwamba sisi hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu yoyote, unawezaje kutuita mtumwa? Mstari ule wa 34 Yesu anawajibu, anawaambia ya kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na mtumwa hawezi kufanya yale ambayo anapenda kuyafanya. Lazima mtumwa atende yale anayoagizwa na bwana wake. Nazungumza kwa habari ya mazoea. Kwa baada ya kuokoka, baada ya kukombolewa, baada ya kuitwa na kuingia kwenye ufalme wa Mungu na kuitwa wana wa Mungu, tunaachana na roho ya mazoea. Tunaachana na roho ya mazoea. Lakini ukiangalia, nisome tena mstari mwingine kisha niweze kuendelea. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24 anasema, nao hao walio wa Kristo Yesu wameusurubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa baada ya kuokoka, ni somo lililopita tulijifunza kwa habari ya kujikana. Baada ya kuokoka tunajikana, tunaisurubisha miili yetu. Kama kuna vitu tulikuwa tunavipenda tunaachana navyo, tunaachana na roho za mazoea, roho za kujirudia rudia, za kufanya vitu kwa kujirudia, uzinzi, uongo, usengenyaji, usagaji, ushoga, wizi, ujambazi, tunaachana navyo kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa endelevu vya kujirudia rudia. Baada ya kuokoka, Wakristo ni wafuasi wa Yesu, yaani wanaotenda mapenzi ya Mungu wetu aliye hai, wanaozitimiza sheria na taratibu na maagizo na maelekezo ambayo Yesu mwenyewe aliyatoa kupitia kinywa chake au kupitia mitume na manabii ambao wametutangulia. Yesu akatoa maelekezo ya kwamba tunaweza tukaishije katika jamii, tunaweza tukaishije makanisani, tunaweza tukaishije makazini. Yote yametolewa maelekezo ya kwamba tuishije na majirani zetu, tuishije ndani ya familia. Lakini yale yote ambayo Yesu aliyazungumza tumeyaacha, na baada ya kuyaacha tunaishi kwa mazoea. Leo hii jamii kubwa haina upendo. Leo hii jamii kubwa haina furaha na majirani zao. Leo hii watu wamekuwa ni watu wenye mabifu, wamekuwa ni watu wa kufanya vitu kwa mazoea. Lakini kila siku hawa wengine wanaenda makanisani, wanaenda kwenye nyumba za ibada, wanafundishwa, lakini wakirudi wanaendelea kuishi maisha ya mazoea. Mazoea hayafai katika maisha yako. Kama kuna vitu ambavyo unapaswa kuviogopa ni roho ya mazoea. Sio nzuri, haifai, inatokana na yule mwovu Ibilisi, ili kukupumbaza uweze kubaki mahali ulipo, usiweze kukata hatua na kwenda upande wa pili. Hebu tuendelee, utanielewa kadri ninavyoendelea. Kama unaitwa wa Kristo, kama unaitwa mfuasi wa Kristo na huku utendi wala kufuata maelekezo ya Kristo, wewe sio wa Kristo, wewe ni mwigizaji, wala sio mfuasi wa Kristo. Mfuasi wa Kristo, sharti la kwanza, lazima afuate yale ambayo Kristo aliyafanya, yale ambayo Kristo aliyaelekeza. Wewe unasema ni mfuasi wa Kristo, lakini ni mlevi, ni mzinzi, kila siku unafumaniwa, bado unajiita mfuasi wa Kristo. Sio mfuasi wa Kristo, wala haustahili kuitwa wa Kristo.
Wala hustahili kuitwa Mkristo, maana Mkristo ni mtu ambaye anazifuata taratibu na maelekezo aliyoyatoa Yesu. Lakini leo hii tumekuwa na jamii kubwa sana ambayo inajiita kwamba ni ya Kristo, ni wafuasi wa Kristo, lakini hawayatendi yale ambayo Kristo ameyaagiza. Hawafuati sheria na taratibu za Kristo mwenyewe katika ibada zao, katika maombi yao, katika maisha yao, katika jamii wanazoishi. Ni mfuasi wa Kristo lakini ana bifu na watu wa kutosha. Ni mfuasi wa Kristo lakini mambo anayofanya mpaka jamii inajiuliza, huyu ni mfuasi wa Kristo wa upande gani? Ni mfuasi wa Kristo wa wapi? Watu wanakushangaa, wanakuona kituko, wanakuona we ni mwigizaji. Mwigizaji ndo sio msema kweli. Mwigizaji sio msema kweli. Anaigiza kwamba ana ndoa nzuri, lakini amekwisha kuachana na wake wa kutosha, amekwisha kuachana na wachumba wa kutosha, lakini anapoigiza anaigiza kama mtu mwenye amani ndani ya ndoa yake, lakini mwigizaji. Na leo hii tuna Wakristo wengi sana waigizaji. Tuna watu wengi wanaoingia ndani ya nyumba za Mungu ni waigizaji, kwa sababu wanaishi maisha ya mazoea. Lakini napenda kukwambia kwamba katika hali hiyo ya mazoea unayotembea nayo, nipenda kukwambia kwamba siku moja aliyeumba mbingu na nchi atarudi, na hapo tutajua mbivu na mbichi ziko wapi. Kama ulikuwa unaigiza tutajua. Kama ulikuwa unaishi kwa mazoea ndani ya wokovu tutajua. Kama ulikuwa unaenda kanisani kwa kuigiza, kwa kuogopa kwamba siku moja nitakufa, watoto wangu watakufa, watashindwa kuzikwa, tutajua. Leo hii kuna watu wanaishi ndani ya nyumba za Mungu kwa mazoea, ili kwamba akifa azikwe vizuri. Utazikwa vizuri, lakini mbinguni hutaenda. Lazima uache mazoea. Mazoea ni mabaya. Ili uende mbinguni, ishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Achana na mazoea. Mazoea hayafai. Mazoea ni hayafai. Twende mbele, utanielewa. Kwa mtu yeyote ambaye anaishi nje ya mpango wa Mungu ni mtumwa. Mtu yeyote ambaye anaishi kwa mazoea ni mtumwa. Utakaa utumwani mpaka lini? Maana unafanya vitu kwa mazoea, unafanya vitu si sawa na taratibu za Mungu. Mtumwa hawezi kufanya mambo anayoyapenda. Leo hii tuna Wakristo wengi sana wanafanya vitu kwa mazoea, kwa sababu kuna hali ya kutubu, kwamba akifanya dhambi, akifanya uzinzi ataenda kuungama. Kuna siku utafanya uzinzi na Yesu atarudi, atakukuta umeharibu, hautaweza kwenda. Ni sababu ya mazoea. Acha mazoea. Mazoea hayafai. Mazoea ni utumwa, mazoea ni mateso, mazoea hayafai. Hakuna mtu yeyote aliishi kwa mazoea akafanikiwa. Iwe ni katika maisha ya kawaida, iwe ni katika kwenye familia, iwe ni kanisani, hakuna mtu yoyote aliyofanya vitu kwa mazoea akafanikiwa. Hakuna. Ninachopenda kuzungumza ni kwamba Yesu anarudi. Kama Yesu anarudi, utakuwa mgeni wa nani? Utajificha wapi? Utafanya dhambi kwa mazoea? Utakuwa unajificha kwa mazoea kama ulivyozoea kufanya, lakini siku moja Yesu akirudi, utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Ukristo ni hali tu ambayo mtu anakabiliana nayo wakati unapofanya ibada, wakati unapoingia kwenye tendo la kumwabudu, ile hali ya kuabudu, ile hali ya kumwazimisha Mungu, ile maisha ya kuwa ndani ya Kristo, ndio Ukristo tunaoishi, maadili ndani ya nyumba ya Mungu. Huo ndio Ukristo.
Kwamba jamii ya Wakristo inatakiwa kuishije. Huo ndio Ukristo. Jamii ya Wakristo inatakiwa kuvaaje? Jamii ya Wakristo inatakiwa kutembeaje? Jamii ya Wakristo inatakiwa kuishije? Huo ndio Ukristo. Ukristo ni tabia. Ukristo ni maisha. Ukristo ni uadilifu. Ukristo ni maadili. Huo ndio Ukristo. Unavaa vibaya, unajiita Mkristo. Wewe haufanani na jamii ya watu waliookoka, hufanani na jamii ya Wakristo, bado unajiita Mkristo, bado maadili ya Kikristo yanakukataa. Hebu fuatilia Wakristo wa enzi za Biblia, wa kipindi cha Yesu, walivaaje? Waliishije? Walitembeaje? Na wewe jiingia kwenye hiyo, jiresize kwenye hilo eneo kwamba je, maisha yangu yanafanana na Ukristo? Maisha yangu yanafanana na Wakristo? Maisha yangu yanaendana na maadili ya Wakristo? Unavaa nguo za kubana ili watamanishe watu, bado unajiita wewe ni Wakristo. Unaacha maziwa wazi, kuna busti ili kwamba watamanishe watu, bado unajiita kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo. Pole pole, unaishi ndani ya Ukristo kwa mazoea, unaishi ndani ya Kristo kwa mazoea, na mazoea hayo yatakufanya uweze kuikosa mbingu. Utakosa mbingu sababu ya mazoea. Somo la maadili ni somo pana sana ambalo linatupelekea mtu anapokuwa katika jamii fulani akadumu katika yale maadili, akitenda sawasawa na yale maadili, hapo ndipo tunapokuja kumuona mtu ambaye ni mwadilifu akiyaishi maadili ya jamii fulani, ya waliookoka, ya Watanzania, ya Waganda, ya kabila fulani. Baada ya kuishi na kutimiza yale maadili na zile taratibu za kimaadili, ndipo jamii unasikia inamwambia kwamba fulani ameadilika, ni mwadilifu. Lakini kama ukiishi kinyume na yale maadili, wewe unaonekana kwamba sio mwadilifu. Lakini mwadilifu ni mtu ambaye anatenda sawasawa na taratibu za maadili ya jamii fulani. Kwa ndani ya watu waliookoka, ndani ya watu ambao pengine ni Wakristo, wako watu ambao sio waadilifu. Sio waadilifu. Mwadilifu ni mtu ambaye anafanya vitu bila kuhimizwa, bila kusukumwa. Hata ukiwa peke yako umejificha mahali fulani, unafanya vitu kwa kuhofia Kristo, kwamba Kristo alifanya nini, alitoa maelekezo gani? Kama alitoa maelekezo haya, siwezi nikafanya hivi kwa kumaibisha Kristo. Yusufu akasema kwamba nimtendeje Mungu dhambi kubwa namna hii? Yusufu alikuwa peke yake na mke wa Potifa, angeweza kufanya tukio ambalo lingeweza kuleta majanga, lakini Yusufu akajua kwamba mimi ni mwadilifu, lazima niishi maisha kama mtu aliyeokoka. Kwa hiyo lazima nitende mapenzi ya Mungu, siwezi kuishi kwa mazoea kwamba nitaenda kutubu. Alijua Yusufu kwamba hata kama angefanya angeenda kutubu, lakini Yusufu akakataa, akasema hapana, siwezi kutenda dhambi kisha nikatubu. Akakataa, akasema siwezi kumtenda Mungu dhambi kubwa namna hii. Alikuwa tayari kwenda kufungwa, alikuwa tayari kupelekwa mahali popote kwa ajili ya Kristo. Somo lililopita tukajifunza kwa habari ya kujikana. Mitume wakajikana, hawakuishi kwa mazoea, wakaachana na vitu vyote kwa ajili ya Bwana. Leo hii watu tunaishi kwa mazoea, tunaishi ndani ya nyumba ya Mungu, kwenye Ukristo tunaishi kwa mazoea. Babu yangu alisali dini hii, na wewe unashikilia. Ukitenda dhambi unakimbilia kwenda kuungama, ukitenda dhambi unakimbilia kwenda kutubu. Pole, kuna siku utatenda dhambi na utapata nafasi ya kutubu, itakuwaje? Pole. Maadili ni somo pana sana, na nikasema hakuna maadili nje ya neno la Mungu.
Uadilifu wote unaoona chini ya jua lazima uanze na Kristo, lazima uanzie ndani ya nyumba ya Mungu. Hauwezi ukapata maadilifu. Ndio maana leo hii tunapiga kelele na viongozi wanaotusumbua ambao sio waadilifu. Hauwezi ukawa mwadilifu nje ya neno la Mungu. Uadilifu lazima uanze na neno la Mungu, ili usiwe mwizi, ili usiwe mchepukaji, ili usiwe unafanya vitu vya ajabu ambavyo vinaumiza masikio ya watu. Wewe mtu mmoja unaamua kuiba bilioni kadhaa kwa ajili ya kujinufaisha wewe, na unajinufaisha mwenyewe, halafu wewe mwenyewe una mpango, hauna mpango wa kuishi milele. Ipo siku utakufa, mabilioni yako unayaacha, ila umeyatumia kwa muda mdogo. Mazoea, mazoea. Hatuwezi tukapata waadilifu nje ya neno la Mungu. Ili uwe mwadilifu, neno la Mungu ndilo lenye uwezo wa kumshepu mtu na kumresize mtu ili aweze kuingia mahali ambapo atakuwa mwadilifu, ambapo atakuwa akiliona, akisikia neno la Mungu anasikia hofu ya Mungu ndani. Mwadilifu ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Hauwezi ukawekewa mlinzi na mtu, hauwezi ukafuatiliwa na mtu akuchunge, hakuna. Ila wewe mwenyewe utakuwa unasikia kuhukumiwa kwamba hili namkosea Mungu wangu, natenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa mwadilifu lazima utende yaliyo mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawezi ukawa mwadilifu nje ya neno la Mungu. Na leo hii tuna kundi kubwa sana linaishi kwa mazoea katika maeneo tofauti tofauti. Tuna watu wengi sana wanaishi kwa mazoea. Hata makanisani tunamwabudu, kuna watu wengi wanaishi kwa mazoea, wanatembea kwa mazoea. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanahudhuria ibada kwa mazoea. Pole pole, unafanya vitu unavyojisikia. Biblia imetuagiza kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, lakini unahudhuria ibada unavyojisikia. Nikupe pole. Siku ukijisikia kuja kanisani unakuja, siku usipojisikia unaacha. Pole. Kuna watu wanasoma neno kwa mazoea. Unapojisikia ndipo unasoma, usipojisikia unaacha. Acha. Lakini hakuna mtu ambaye amefanikiwa nje ya neno la Mungu ana baraka zile zikadumu. Labda iwe kwa waganga wa kienyeji, nazo bado zitakutesa. Neno la Mungu ni funguo, neno la Mungu ni master key ambaye inaweza wewe ikakutoa mahali na kwenda mahali pengine. Pole kama unasoma neno kwa mazoea na hautaelewa, utasoma kama gazeti. Utoaji, kuna watu wanatoa kwa mazoea. Maadamu walitangaza sadaka. Siku moja nilikuwa kwenye kanisa moja kubwa sana, kubwa sana, bado yawezekana hata wewe kuna kuabudu. Nikafika wakati ibada inaendelea, nikawa nimekaa nyuma kabisa. Walitoa sadaka sana, walipita sana, na vikapu vyao vilikuwa wazi. Wakati na mimi nilipoenda kutoa sadaka, nikaweka sadaka yangu kuja na macho haya na pazia nilivyochungulia, naona 100 100, 200 200, hakuna mtu ametoa sadaka ya maana. Wewe jiulize, watu wanafanya kwamba ni desturi, ni mazoea. Hauwezi kubarikiwa ukiwa unatembea katika hali ya mazoea. Ulizia watu wote waliotoa sadaka, walitoa sadaka inayouma. Muulize Ibrahimu, na hata Mungu mwenyewe alimtoa mwanaye wa pekee. Sadaka hatutoi kwa mazoea. Kuna watu maombi yao ni usiku tu, lakini wanapokuwa wanaenda kazini asubuhi, wakiamka wanaamka kama kuku, hawaombi, wanaamka na kuondoka, wanaishi kwa kukariri, kwa mazoea. Mtu anaamka kitandani, Baba, katika jina la Yesu nilinde, nipiganie, nitangulie kazini. Ameondoka. Maombi.
Sio maombi, ni mazoea, kwamba uko kwenye jamii ya watu waliookoka, maadamu utamke neno basi. Kuabudu, kuabudu. Watu wanamwabudu Mungu kwa mazoea. Watu wanamwabudu Mungu anakodoa macho hivi, likipita gari anaangalia, kikitokea hiki anaangalia. Unamwabuduje Mungu wewe? Unajua maana ya kuabudu? Kuabudu ile ni ibada, utoaji ni ibada. Kuwa serious, maanisha, nyenyekea mbele za Mungu. Unamwabudu Mungu unacheka, unamwabudu Mungu wengine wananong'ona, watu wanaongea ibadani, mwingine ameshika kima, ana simu, anachati ibadani. Mungu atusaidie, hali ni mbaya. Mwingine anatoka nyumbani amefunga safari, ameacha mambo yake, anakuja anafika kanisani, baada ya kusema maabudu Mungu, wakati neno linasoma analala. Mazoea, unalala kanisani, umeacha kitanda nyumbani, unakuja kulala kanisani. Ni kwa sababu ya mazoea. Mtu amelala kabisa, amejiachia kanisani. We kabila gani? We mtu wa wapi? Tukueleweje? Hebu jiulize, kama ungekuwa umeitwa na rais na mfalme kwamba bwana, njoo Ikulu, njoo kwenye himaya ya mfalme. Je, ukifika pale kwa mfalme utalala? Utasinzia? Muda wote utakuwa macho umekodoa, unajiuliza nini kitatokea, mfalme ameniitia nini? Sasa kanisani unalala, we mtu wa wapi wewe? Sababu tumekosa maarifa, tumekosa neno, tumekosa maombi, hatuna fundisho. Hauwezi ukalala nyumbani mwa Mungu. Huwa naangalia mtu anapokuja kanisani, anakuja anajivuta kana kwamba ni mtu ambaye anaenda kwa mganga wa kienyeji, anajivuta, anatembea anavyojisikia, anafika njiani, anasimama, anagonga kwanza, anapiga stori. Unaenda kanisani kwenye kusanyiko la watakatifu. He? Soma kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 19. Biblia inasema kwamba walipo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, na mimi nipo mahali hapo. Kanisani ni mahali ambapo Mungu anajihuzurisha, Mungu anakuja ili aongee na sisi watoto wake. Wewe unalala. Wengine wako nje wanapiga stori, wanachati, wanacheka, wanagonga. Unajiona mjanja, kumbe akili zako zimesimama, haziendi, maarifa huna. Lazima tubadilike, lazima tuamue, lazima tufanye kwa kumaanisha. Na leo hii ndipo tunajikuta hata neno la Mungu tumeliacha. Ukristo wenyewe hautunao, na sio wafuasi wa kweli, ni waongo, waigizaji. Tumebaki ni wasanii, tumebaki na maneno maneno ya mdomoni. Lazima tubadilike. Kama ni uamsho, lazima tuamke. Kanisa limelala, watu hawamwabudu Mungu, watu hawaombi, watu hawaimbi. Zamani mimi nilikuwa nikiona watu wakiomba, watu kanisani nasikia unabii wa kutosha, kwaya zikiimba nasikia pepo zinalipuka. Leo hii hauwezi kusikia. Tunaishi kwa mazoea, hali ni mbaya. Tutaachwa, tutaachwa. Lazima tubadilike. Tusipobadilika hali ni mbaya. Tunaweza tukajiona kwamba tuko kanisani tumeokoka, kumbe tumekwisha kuasi, tumekwisha kuasi. Na ingia tunasema Bwana asifiwe, tunaruka sana, tunacheza sana, kumbe tumekwisha kuacha. Tunaishi kwa mazoea. Lazima tuamue, lazima tuzamirie, Lazima tumaanishe. Angalia mitume walipomaanisha, mambo yalibadilika, walishirikiana, walishikamana, wakafanya mapinduzi ya hali ya juu. Leo hii wachungaji ni wagomvi, wanabifu na washirika na wachungaji wenzao. Tunakwenda wapi? Lazima tubadilike, tusiishi kwa mazoea, tusifanye kazi ya Mungu kwa mazoea. Tumezuia jamii kubwa wako nje, hawawezi kuingia kulingana na vile tunavyoishi. Lazima tumtangaze Yesu, lazima tutangaze habari za Yesu. Kama tumemaanisha kumhubiri Yesu, basi tuungane. Jiulize, Tanzania tuna watu milioni 55, waliokoka ni wangapi? Alafu bado una furaha, unasema furahini katika Bwana. Una furaha gani? Una furaha gani? Mtu uliyeokoka nasema furahini katika Bwana siku zote, una furaha gani? Biblia inasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Jirani yako hajaokoka, wewe kila siku unaenda kanisani, unaenda kufanya nini? Mazoea, mazoea hayafai. Lazima tubadilike, kanisa libadilike. Unasema manabii wa uongo, manabii sijui na mitume, acha wauze mafuta, acha wauze wanavyoviuza, kwa sababu kanisa tumelala. Mazoea, mazoea sio mazuri, mazoea ni mabaya. Kama kanisa la kweli tungekuwa tumesimama, hata hao wasingeweza kuuza mafuta yao na maji yao na vitambaa vyao, lakini wanauza kwa sababu tumelala. Tunaishi ndani ya Mungu kwa mazoea. Mchungaji ukishanunua gari unaridhika. Mchungaji ukishapata pikipiki unaridhika. Mwinjilisti ukishapata hela kidogo unaridhika. Juzi nikasikitika, mtume mmoja ananitumia message kwamba anatafuta mchango wa kununua gari. Unatafuta mchango wa kununua gari? Pole. Na yeye nilimwambia kwamba hilo wazo limetoka kwa Mungu. Anasema nataka nieneze Injili. Ueneze Injili kwa anza hivyo hivyo ulivyo. Anza. Ununue gari, ufanye starehe. Nikamwambia pole baba, milioni 10 ununue gari. Aheri ungesema milioni 10 ukatangaze Injili, ukaweke mikutano, tungekuelewa na pengine tungekuchangia. Lakini gari. Wanafunzi, nipende kuongea na wewe kitu kimoja. Mshika mbili moja mponyoka. Mazoea. Unasoma. Nilikuwa na staajabu sana, nakwambia nilisoma nikiwa mtu mzima. Unakuta msichana mmoja na wanaume wawili watatu, ni mwanafunzi, utaachaje kufeli? Kidogo huyu ametuma message, huyu amepiga simu. Kwa nini usiwe kichaa? Kwa nini usiwe kichaa? Unasoma kwa mazoea. Kila jambo lina wakati wake. Subiri uolewe. Wakati wa kusoma ni wa kusoma. Wakati ukiolewa, hayo mambo unayotaka kabla hujaingia utayakuta. Mazoea. Lazima uwe na misimamo. Kama ni kusoma soma, acha mazoea. Hauwezi ukafaulu bila kusoma. Tulikuwa na kauli mbiu ambayo tulikuwa tunasema kwamba si una meza, unaweka daftari kwenye maji una meza. Hauwezi ukameza bila kuelewa ukafaulu. Lazima uelewe. Ukielewa unaweza ukafaulu. Acha mazoea wanafunzi, wanafamilia. Tumekuwa na hali ya mazoea. Tunalea familia, watoto wetu wengine tu, watoto wetu wanaharibika kwa sababu ya malezi. Tunalea watoto kwa mazoea. Hatuna muda na watoto, muda wote tunakimbia kimbia tu kwamba tunatafuta maisha. Maisha, tangu umetafuta maisha, umejenga ghorofa ngapi? Mazoea. Unaangalia fulani analeaje watoto, watoto wake wanaamka saa ngapi, wanakula nini, wanavaaje. Unaangalia maisha ya kwenye mitandao ya kijamii, unaangalia maisha kwenye filamu. Pole. Ndoa za kwenye filamu ndo tunakuzileta ndani ya familia. Wale ni waigizaji wao wenyewe, kwanza ndoa zao zimewashinda. Ili uwe na ndoa nzuri lazima uokoke, ili ndoa yako iweze kuwa salama, ndoa yako iwe na amani, iwe na furaha. Lazima umpate mtu aliyeokoka. Na leo hii mabinti, kaeni chonjo.
Kuna mijiti inaruka huko nje ni milevi, kwa sababu imeshajua kwamba ndani ya nyumba ya Mungu wanapatikana watu waliokoka. Utaolewa kwa mazoea, kwamba bora uolewe tu na wewe uondoe nuksi. Utaondoa nuksi, lakini utaenda kukipata kibano, hali itakuwa mbaya, utanyoka, utakuwa kama moja. Mazoea, mazoea. Familia, acheni mazoea, wekezeni kwa watoto wenu. Usifikiri vile ulivyosoma wewe ndivyo na watoto wako wasome. Acha mazoea, wapeleke watoto kwenye shule nzuri wasome. Utawalisisha nini? Kizazi kama hiki tulicho nacho, wewe umesoma mwaka 87, mwaka 90 na unataka watoto wako waendelee kusoma kama ulivyosoma wewe? Pole, acha mazoea, acha mazoea. Ulikula viazi, ulikula mihogo, na watoto wako unataka wale mihogo. Pole, mazoea. Lazima tubadilike, lazima tubadilike. Usipoacha mazoea, leo hii kuna watu sababu ya mazoea, anabeba mimba ya kwanza, anazaa, anakaa kidogo, anajisahau, anabeba mimba ya pili, anajisahau tena, anabeba. Una watoto watatu, kila mtoto na baba yake. Binti, pole. Mazoea, mazoea. Je, ni faida gani uliyoipata? Umepata faida gani? Ile mwisho wa siku nabaki na uchungu na maumivu, umejeruhiwa, mtoto anaumwa, unampigia baba huyu simu, anakwambia kwani mimi ndo nikwambia ukubali? Huyo si mtoto wako, peleka hospitali. Kwani msiende kujiuza? Kwani msitafute wanaume wakupe hela ili uweze kufanikiwa mambo yako? Pole, mazoea sio mazuri. Binti, tulia, uolewe kwa ndoa, umfurahie Bwana, uone ukuu wa Bwana. Utakuwa kama mtu aliyepigwa shoti, unabaki unaning'inia tu huko hivi. Pole. Watu wengi ambao wamekuwa wakipewa mimba, wengi wana maisha mabovu. Binti mmoja wakati anatoa ujauzito, sijui alifanya nini sababu ya mazoea ambayo alikuwa amezoea kutoa mimba. Pengine alikuwa ni mzoefu kama wewe ambavyo unavyofanya katika uzoefu unaofanya, yawezekana ni kanisani, nyumbani, kwenye familia, kwa watoto wako. Yule binti sijui alikosea nini, akaondoka. Na mabinti wengi wanaondoka wengi katika majonzi ya namna hiyo, na sio mabinti tu, hata wanandoa. Baadhi ya wanandoa wamekuwa wakifumaniwa na wanafanyiwa vitu ambavyo ni vya kutisha na kusikitisha kwa sababu ya mazoea. Watu wengi kanisani wanafanya vitu vya mazoea na mahali penye nyumba za kuabudu wanafanya mazoea, wanajua kwamba hakuna adhabu yoyote ambayo inaweza ikawakabili. Lakini katika hali unayoifanya, usifikiri Mungu amenyamaza. Mungu ataendelea kukuvumilia, lakini ipo siku Mungu anaweza akachoka, na akikuchoka Mungu atanyamaza kimya. Sikiliza nikwambie, aheri uachane na mazoea unayoendelea nayo. Mtu mmoja ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 5, Anania na Safira, Anania na mkewe Safira, yawezekana walitembea katika hali ya mazoea, lakini wakati wanaendelea kufanya mazoea yale, kipindi kilikuwa kimeshabadilika, mazingira yalikuwa yamekwisha kubadilika. Ninafikiri kwa ufahamu wangu, yawezekana wale watu walizoea tabia za upigaji, yawezekana walizoea kumwibia Mungu kila itwapo leo, lakini baada, wakati wanafanya lile tukio, walikuwa wamekwisha kuingia kwenye agano lingine. Walipofanya wakafa. Anania akafa, na mkewe alipokuja bila kujua kilichompata mumewe, naye alipoulizwa na Petro pasina kujua kwamba anayezungumza pale ni nani, Anania mkewe naye akadondoka kafa. Wakamchukua wakaenda kumzika. Naweza ukajifariji kwamba mimi mbona bado namwabudu Mungu, bado nafanya jambo fulani linaenda. Kumbe umekwisha kufa kiroho. Na heri ufe hata kimwili kama alivyokufa Anania, ujulikane haupo, Kuliko kufa kifo cha kiroho. Utawatesa walio wengi, utawapa shida walio wengi, utaumiza mioyo ya walio wengi sababu ya mazoea. Aheri leo ubadilike. Anania na Safira wakafa. Sio kwamba Mungu alikuwa hawapendi. Mungu alifika mahali akachoka yale waliokuwa wanayafanya. Aheri leo uchukue hatua. Aheri leo umwambie Bwana akuepushe na roho ya mazoea. Roho ya mazoea haifai. Roho ya mazoea ni mateso. Roho ya mazoea ni utumwa. Mtu mmoja Belshaza mfalme, wakati alipoandaa karamu, ametufika mahali, ameshereheka na watu wakaongezeka, akafika mahali akachukua vyombo hekaluni akavitumia kwa anasa. Mungu akachoka. Mungu akaona kwamba hawa watu kwa nini wamekuwa wakifanya mambo ya namna hii. Mungu alipochoka, usiku ule ule aliona mkono unaandika ukutani, mene mene tekeli na perese. Hakuelewa, kaita mtu ambaye anaweza kaja kufasiri maneno yale, kaambiwa ufalme wako umekoma. Na usiku ule ule Belshaza kapoteza maisha, akafa. Na wewe roho ya mazoea ambayo unatembea nayo, hawezi ukajua ni lini Mungu atakuchoka, hawezi ukajua ni lini Mungu atakuachia, hawezi ukajua ni lini Mungu atakuwa na hasira na wewe kwa sababu ya yale unayofanya. Ipo siku Mungu atakuchoka. Uzinzi wako, iko siku Mungu anauchoka. Usagaji wako, ushoga, wizi, ujambazi, ipo siku Mungu atachoka, atakuachia. Maana kila siku anakuonya, hausikii. Ipo siku Mungu atanyamaza, utapoteza maisha, utafia dhambini, hautakuwa na msaada tena. Aheri leo chukua hatua, achana na roho ya mazoea, achana na roho ya mazoea. Mazoea ya kufanya dhambi, mazoea ya kufanya rushwa, mazoea ya kutoa kafara, mazoea ya kuua. Ipo siku hautaweza kuua, utakufa wewe. Mazoea ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji, mmezoea kudanganya watu, wanga. Ipo siku. Aheri leo uchukue hatua, mpe Yesu wa maisha yako, uamue kubadilisha mfumo wa maisha yako. Achana na roho ya mazoea. Roho ya mazoea haifai. Kazini unawahi, unaenda unakimbia kwa sababu unaogopa bosi atakukata mshahara, lakini kwa Yesu unakuja unatembea kama mama mjamzito, kama mtu anayeumwa. Pole. Ipo siku Mungu atakuchoka, atakuachia. Mungu aliyewaachia Sodoma na Gomora wakapigwa kiberiti bado yupo. Tumezoea kusema kwamba Mungu ni wa rehema, ndio, lakini nafika mahali anachoka, anasema acha iende. Siku moja nikasikia stori moja kwamba Masai alifika mahali pana maji, mwanaye wakati wanavuka maji, mtoto wa Masai akapelekwa na maji. Wakati mtoto wa Masai amepelekwa na maji, Masai wakati anahangaika, watu wakamwambia Masai, vipi? Akasema acha aende, ita saa mwingine. Hata Mungu ataona hasara na wewe, kwa sababu bado ana watu wa kutosha. Ipo siku Mungu atakuchoka. Kipindi kile cha Sodoma na Gomora, Mungu aliwachoka watu, maelfu na mabilioni ya watu. Kipindi kile cha Nuhu, Mungu akachoka baada ya kuona mambo yaliyokuwa yanaendelea, akaachilia watu wakaondoka, watu wakapoteza maisha. Mungu akamwachilia Belshaza, Mungu akamwachilia Anania na mkewe Safira. Huyo Mungu ni Mungu ambaye bado anaishi. Aheri uache njia zako, mrudie Mungu aliye hai. Yeye bado ni wa upendo, bado anajali.
Bado ni wa tofauti sana. Akalifundisha taifa la Israeli kwenye kitabu cha Hosea ile sura ya pili na sura ya 3 kwa habari ya mwanamke yule ambaye alikuwa hana msimamo ndani ya ndoa yake. Akalifundisha taifa la Israeli ili akilirejeza kwenye msingi ambao litakuwa kusimama nao. Na wewe leo hii Mungu anaongea na wewe, aheri ubadilike, maana haujui kesho yako wala wiki ijayo nini kinaweza katokea. Kwa wewe ambaye unasema, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, unaweza ukaweka mkono wako kifuani, hatimaye niweze kuomba na wewe, na utanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na kuanzia leo ninakataa roho ya mazoea, ninakataa roho ya kufanya vitu kwa kujirudia. Ee Yesu, naomba unisaidie. Ee Yesu, naomba unipiganie. Ninakataa kila aina ya utumwa kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, naomba unisaidie. Naomba ee Yesu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ee Yesu, ninakushukuru kwa sababu umetenda. Asante kwa kunikumbuka na kuyakumbuka maisha yangu. Leo hii nimeanza hatua mpya, naomba unisaidie. Wakati umeendelea kuweka mkono wako kifuani, niombe sasa, niombe na wewe maombi ya ulinzi juu ya maisha yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, tena ni mwaminifu sana. Baba, roho ya mazoea sio nzuri. Anania na Safira iliwapeleka mahala ambapo sio salama kwa sababu ya kuizoelea madhabahu. Leo hii wako waimbaji, wako wahubiri, Bwana, ambao wameizoelea madhabahu yako na kufanya mambo yasiyofaa. Wako wanamuziki, wako wapigaji wa vyombo ambao wameizoelea madhabahu. Wako wahudumu wa aina mbalimbali ambao wameizoelea madhabahu. E Bwana, tusaidie, tuponye, tutetee, tupiganie. Kanisa lako hatutaweza. Tunakataa roho ya mazoea ili Jehova upendo wa kweli uweze kuonekana ndani yetu, ushirikiano wa kweli uweze kuonekana ndani yetu, umoja wa kweli uonekane ndani yetu. Baba, tunawezaje kufurahi wakati hali si shwari? Tunaomba utusaidie, tunaomba ututetee, tunaomba utuwezeshe. Wako wagonjwa ambao hawawezi, Baba wasaidie, Baba waponye, Baba wainue, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaamini umefanya na utatenda kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Najisikia huzuni sana ndani ya moyo wangu kulingana na mahali tulipofika. Tupo mahali ambapo hatustahili hata kufurahi wala kucheka kama kanisa, kama watumishi.
Hali ni mbaya sana kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwa kanisa la Mungu. Hali imekuwa si shwari. Tumuombe Mungu sana atusaidie na kututetea. Ukipenda kuwasiliana nasi, namba yetu ya simu ni 0689 86 05 55. Utaiona ikipita hapo kwenye skrini yako chini. Na ukipenda kutupata kufuatia vipindi vyetu, YouTube tunapatikana kwa akaunti ya Shukuru Boyi, Facebook tunapatikana kwa akaunti ya Shukuru Boyi, na Instagram tunapatikana kwa akaunti ya Shukuru Boyi. Karibu sana uendelee kufuatia vipindi vyetu, na Mungu akubariki. Naitwa Mvuvi wa Nchi Kavu.